Miongoni mwa habari motomoto ambazo zimetufikia kuhusiana na Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, tunajuzwa kwamba bibi amenasa ujauzito wa Chibaba, na ndio maana hata katika mitandao ya kijamii amekuwa akiwaambia watu kwamba wale wanaomuona hana akili wamwache tu, kwa sababu Chibaba amekuja kumpa furaha ambayo hakuwahi kupewa na mwanaume mwingine yote yule. Kwa hiyo taarifa ikufikie ni kwamba Chimama ni mjamzito mwenye ujauzito wa miezi miwili. Hii ni taarifa ambayo tumepatiwa na dada wa taifa Mange Kimambi, ambaye anadai kwamba baada ya Wema kujigundua hivyo, ametaka hadi leo kuposti kwenye mitandao ya kijamii aweze kusema kwamba tayari amenasa ujauzito, lakini familia imemzuia, na hata Chibaba pia akamwambia usifanye hivyo, subiri watu waje waone tumbo, kwa sasa hivi usiweze kuandika hivyo. Wote tunafahamu kwamba Wema ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wenye maumivu makubwa sana katika swala la kutafuta mtoto. Ni muda mrefu sana amekuwa akidai anatamani naye kuitwa mama, ukizingatia hata rafiki zake wengi wa karibu wana watoto. Kuna wengine wana watoto wawili, mwingine mmoja, kwa amekuwa naye pia akitamani sana kupata mtoto. Na ndio maana hata huwa anapokuwa anaingia katika mahusiano mapya, komenti nyingi huwa zinamwambia kwamba kwa hiyo umehisi hapo labda utapata ujauzito, kwa hiyo umehisi hapo labda utapata mtoto. Na hata ukifuatilia kuna interview ambayo alifanya na WHOZU pamoja na Tunda, alikuwa anawasifia, anawaambia jamani, mtoto wenu mzuri, mmepata katoto ka cute kanamfanana baba yake sijui nini. Kwa hata alivyoonekana kwamba anaanza kumdate WHOZU, watu wakasema huyu amefuata kale kambegu kama ka mtoto wa Tunda tu, hana kingine. Kumbe bwana Chimama tayari amenasa ujauzito na ana ujauzito wa miezi miwili. Kwa kile alichokiandika Mange Kimambi, ameandika kwamba Wema anadai ana mimba. Habari iliyotufikia hivi sasa ni kwamba Wema ana mimba ya Chibaba. Mimba ni changa, ina kama miezi miwili hivi. Ameambiwa atulie na asiseme, ila mwenyewe ndio hawezi kujizuia, anawaambia watu. Kama kweli ana mimba, Mungu amjalie ajifungue salama. Ila Wema toka ile issue ya Idris Sultan, siaminigi sana issue zake za kuwa ana mimba. I think anawishi sana kupata mtoto, mpaka sometimes anasema anayo bila kuwa nayo. Ila habari ndiyo hiyo kwa sasa, anasema ana mimba ya Chibaba. I wish angekaa tu kimya, hata kama kweli anayo, watu waje waone tumbo wenyewe. Alitaka na kuposti kabisa leo aseme anamshukuru Mungu kwa kibendi, ila akakatazwa kabisa. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo dada wa taifa ametupatia. Yeye mwenyewe anasema kwamba Wema anadai ana mimba. Kwa hiyo Wema ndiye anayewaambia watu kwamba amepata ujauzito wa Chibaba. Nikiwa nazungumza Chibaba najua utakuwa unaelewa, tunamzungumzia WHOZU kwa sababu wamejipa majina mapya sasa hivi kwenye kapo yao. Wema ni Chimama na WHOZU ni Chibaba. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba Wema anadai ana ujauzito wa Chibaba, na Mange akasema kwamba amekatazwa asiwaambie watu, ila mwenzetu hawezi kabisa kukaa kimya. Ila kweli kwa jinsi Wema alivyo struggle kutafuta mtoto, aupate kabisa hivi ujauzito akae kimya, ni ngumu. Ila kama ningekuwa mimi navaa viatu vyake ningekaa kimya. Kwa sababu gani? Haya mambo kuna husda sana. Yaani husda sio mpaka mtu akakufanyia vitu vibaya sijui nini. Yaani ile kuna mtu anaweza kukusemea tu kitu afu ikawa hivyo. Kwa hiyo kaa kimya uonyeshe zile baraka za Mwenyezi Mungu. Sanchi Worlds amezaa ni muda unajua. Lakini Sanchi amekuja kuonyesha picha zake za ujauzito juzi kati tu hapa. Ila sio kwamba eti ndo ni mjamzito. Sanchi tayari ni mama na mtoto wake ana miezi kadhaa kabisa, ila aliamua kuweka siri. Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye siri. Una ujauzito tu umeshakimbia kuposti tumbo. Ujauzito una mwezi mmoja. Kaa kimya bwana we. Watu wengine wana midomo michafu, wana husda. Hasa kwa mtu kama yeye ambaye amepambana muda mrefu, hawa waliomzuia watakuwa wana akili timamu kabisa. Lakini Mange pia akaendelea kusema kwamba tuambiane tu ukweli. Yeye pia amwamini mdogo wake. Kwa nini amwamini? Anasema kipindi kile cha Idris Sultan na Wema, Wema alidai ana ujauzito wa watoto mapacha. Lakini mwisho wa siku ule ujauzito akaja akasema umeharibika, baadaye ikajaga kusemekana kwamba ilikuwa ni uongo, walidanganya, hakuwa na ujauzito. Stories kaja zikawa hivyo. Ndio maana Mange anasema toka kwenye habari ya ujauzito wa Idris Sultan haamini tena kama Wema ana ujauzito mpaka aje amuone kabisa akiwa na tumbo hivi au ameshapata mtoto, kwa sababu Wema anatamani sana kupata mtoto. Kwa hata muda mwingine anakuwa hana, ila anataka tu kuwashtua watu, watu waendelee kumfuatilia, anakuwa anasema anao. Ndicho ambacho Mange amekiandika. Kwa hiyo taarifa ikufikia hapo ulipo ukiwa timu Chimama, ukae ukijua kwamba Chimama na Chibaba wanatarajia kuitwa baba na mama.
Laura analetewa mdogo wake mwingine kwa sasa hivi kutoka kwa Mama Wema. Da, I say ni kali. Kama itakuwa kweli jamani, mi ni moja kati ya watu ambaye namuombea heri sana. Unajua mwenzako anapofikiwa na neema kama hii, utakiwa kumwekea kijicho au kumsemea maneno mabaya, unatakiwa kumwombea heri na Mwenyezi Mungu akambariki, amshike mtoto kwenye mikono yake miwili. Lakini sasa watu wanasema ni kweli au ndo kutaka tu tumkubali Chibaba, kwa sababu watu wengi hawajaikubali kapo yao. Hilo ni kweli kabisa. Yaani watu wengi kwenye mitandao hawajaikubali kapo yao, wanasema hapana, yani kwa ulikotoka mpaka unakuja kudate na Chibaba, mtoto mdogo ambaye amekuwa anakuona, alafu watu wakiangalia vile ambavyo alikuwa akimsifia Tunda na WHOZU, leo hii ameenda kumdate WHOZU, watu wanaona kama vile kapo fulani lopooza kweli kweli. Lakini alichoeleza, anasema anachoangalia kwake ni furaha. Yani watu hata waseme nini, yeye hataki kupangiwa maisha. Kuna caption ambazo alikuwa anaziandika wakati ambao alikuwa akiposti zile picha zake kwenye mitandao ya kijamii, akiweza kuposti furaha yake, vitu kama hivyo. Kuna posti nyingine ambayo aliposti akasema, alikuwa akielezea kuhusiana na surprise alofanyiwa. Unajua tukio alofanyiwa na Chibaba kwenye usiku wa kuamkia birthday yake hakuwa ameliplani yeye, ni surprise. Yeye alikuwa ameambiwa kwamba Chibaba anaenda kushoot video. Baadaye Chibaba akamwambia siendi kushoot video, mama yangu anakuja Dar es Salaam, kwa hiyo anatakiwa akampokea airport mama yake WHOZU kutoka Moshi. Kwa hiyo yeye akawa anaenda nyumbani akamsubiri kuonana na mama mkwe. Baadaye akaambiwa mama mkwe amefika airport, kwa hiyo inabidi aende airport. Wakati anajiandaa kwenda airport, ikabidi aende kwenye apartment anaoishi Chibaba, akampitie waende airport kumfuata mama mkwe, ndipo ambapo akakutana na hiyo surprise. Kwa hiyo alikuwa ajui kama WHOZU kamwandalia kitu kama hicho. Anasema ni muda mrefu sana amekaa mwenyewe, amekuwa mpweke, amekuwa na mawazo, mateso, maumivu ya kuumizwa. Kwa hiyo anapotokea mtu wa kumpa furaha, basi watu wasimuingilie kwenye furaha yake, wamwache kabisa aringe, atambe na Chibaba wake. Ndicho kitu ambacho aliandika. Hakuishia pale, alikuja akaeleza kwamba kuna posti nyingine tena alikuja akaposti akasema, tunaendelea, mambo ndio kama mnavyoyaona, raha nyie, asikwambie mtu keki yangu imeandikwaje tena, kwa sababu keki yake ilikuwa imeandikwa Chimama. Kwa anamshukuru pale Chibaba kwa kumfanyia hiyo surprise ambayo alimfanyia. Lakini pia hata caption za WHOZU pia zimekuwa nzito kwa kweli. Watu wanasema yani WHOZU huyu sasa hivi anaenda kuandika macaption mazito kiasi hicho. Kuna caption ambayo pia WHOZU aliandika na watu wengi ikawa kama inawashtusha hivi. Aliandika, wow, I'm so happy when Chimama akiwa na furaha, kwa sababu muda wake mwingi anatumia kufurahi, hapendi kukosa raha, hapendi kukosa amani. Thanks God, hata kwa hili nimeiongeza furaha yake siku yake ya kuzaliwa. See how she's happy. Happy birthday Chimama. You know how much I love you, right? Enjoy your day. Jamani, hebu turudia kwa kamstari. You know how much I love you, right? Enjoy your day, Chimama. Kuna vitu vingine yani wewe mwenyewe tu unayesoma unajua unarudi nyuma kidogo kwanza unajiangalia, kweli Chimama ndo. Nikwambie kitu, kwenye mapenzi kupata wakati wa kufurahi furahi. Mimi simshangai kabisa Chimama. Yaani tumwache aringe na Chibaba wake. Huu ndo wakati wake wa kufurahi. Haijalishi wamezidiana umri kiasi gani, sijui ni kibenteni, sijui ni nini, anachoangalia yeye ni furaha yake. Na kwa taarifa ambazo tumepatiwa kwamba ana ujauzito wa miezi miwili, huoni kwamba ni furaha kubwa sana. Yaani mtu ameamua kabisa na kumpa ujauzito mtu ambaye alikuwa anatamani sana kupata, amepita sehemu ngapi hajabahatika. Kwa kama kweli Chibaba amefanya mambo, safari ya miezi 9 ameianza, basi ni jambo zuri sana la kumpongeza Chibaba. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Na ni yapi maoni yako katika hili la Chimama kuweza kupata ujauzito na kuangalia kapo yao jinsi ilivyo? Drop comment yako alafu tutapita nayo.